Ni kwenye kikao maalum kilichoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid, yani SDA, lililopo hapa mkoani Mtwara. Kikao chenye lengo la kutambulisha mradi wa Empowered Girls Speak Out ya awamu ya tatu, huku viongozi mbalimbali wakialikwa kushuhudia kama vile viongozi wa elimu, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, watendaji wa kata, wawakilishi kutoka jukwaa la watu wenye ulemavu yani SHIVYAWATA, wakuu wa shule yani headmasters and headmistresses, bila kusahau wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Shirika hilo la SDA kwa kushirikiana na shirika la Like Sports and Development Finland pamoja na Karimjee Foundation kutokea Dar es Salaam, Tanzania, wameweza kutekeleza mradi huo ambao umekuwa chachu kwa watoto wa kike, wa kiume na wale wenye ulemavu kutoka mkoa wa Mtwara, Lindi na Singida katika kukamilisha ndoto zao kielimu kupitia michezo. Faida Online TV, watu wa field pasi na hiana, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Tea Swai ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la SDA.
Siku ya leo tunayo furaha kubwa, tumekutana na wadau wetu, tumewaalika ili tuweze kuwatambulishia mradi wetu wa Empowered Girls Speak Out awamu ya tatu. Huu ni mwendelezo wa awamu mbili zilizopita, 2017, 2020 na 2021 na 24, ambapo awamu zote hizi mbili zilitupa matokeo mazuri. Kwa mfano nikirejelea kutoka chimbuko kule mwanzo kabisa 2015 16 tulipofanya utafiti, ufaulu katika shule za sekondari kwa wasichana ilikuwa ni 9% tu katika shule 9 tulizozifanyia utafiti, na tulipoanza kufanya nazo kazi, basi baada ya miaka 4 tuliweza kupata ufaulu wa watoto wa kike ukiwa umepanda kufikia 51%. Na hii ilitupa kickstart ya kuendelea kufikiria na kutanua wigo zaidi, ambapo ofisi za serikali yetu pamoja na jamii yetu kwa ujumla waliweza kuonyesha uhitaji wa mradi huu. Kwa hivyo tulitanua wigo kutoka shule 9 2020 mpaka shule 50 katika mwaka wa 2021, 2024 ambao pia uliisha mwaka jana. Watoto wa kike wengi waliweza kupata elimu ya kujitambua, uwezo thabiti wa kufanya maamuzi kwamba wanataka kuwa nani, wanataka kufikia malengo yao kwa utaratibu gani. Kwa hiyo lakini pia waliweza kujua na kujifunza mbinu mbalimbali namna ya kutatua changamoto zao, ya kukabiliana na changamoto zao hasa katika kipindi cha ukuaji wao, adolescent stage, ambayo ni changamoto kubwa hasa mtoto anapokuwa form 1, form 2 kuelekea form 3, ambapo hii ndio imekuwa pia kikwazo kikubwa cha watoto wa kike kushindwa kufikia malengo yao kutokana na changamoto za mimba za utotoni, utoro, kushindwa kujua ni masomo gani ayachague ili aweze kuendelea na elimu ya juu akiwa ana malengo yanayoendana na mahitaji ya dunia ya sasa.
Katika kukiokoa kizazi cha kusini, hasa kwenye mila na desturi za unyago zilizokuwa zikilalamikiwa na watu wengi, SDA wamewajengea uwezo makungwi na kuwapa mafunzo ya afya kupitia shirika lao la Stadi Angavu za Msichana na kuanza kufundisha mada zinazoendana na dunia ya sasa kama anavyotanabaisha Tea Swai.
Katika kipindi cha nyuma, miaka hiyo 6-8 iliyopita, tuliweza kugundua kwamba mila na desturi hasa ya unyago ililalamikiwa sana na wadau wetu. Hali iliyopelekea sisi kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali wa afya kuweza kuwajengea uwezo makungwi kuhusu elimu ya afya, stadi za maisha na hasa kuhusiana na masuala ya ujasiriamali na michezo kwa ujumla. Kwa hivyo, kwa hatua hiyo, makungwi waliweza kuanza kubadilika Tukabadilisha mtaala wao, tukaweza kushirikiana na Makungwi kupitia shirika lao la Stadi Ang'avu za Msichana lililosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii mwaka 2018 na kuweza kuona kwamba wanaanza sasa kufundisha mada ambazo zinaendana na dunia ya sasa, kwa maana ya masuala ya kuzingatia elimu, mabadiliko ya tabia ya nchi, lishe bora, namna ambavyo wanaweza kujiwekea malengo ya baadaye, ujasiriamali na masuala kama hayo.
Hawa ni baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo.
Binafsi ninawashukuru sana SDA. Kwa kweli wametusaidia sana. Tulikuwa na changamoto kubwa ya wasichana kushindwa kumudu masomo yao darasani kwa sababu ya kushindwa kuongea. Wakati mwingine msichana anaulizwa swali na mwalimu hawezi hata kunyanyuka kujibu lile swali. Lakini kutumia mradi huu wa kuwawezesha wasichana kupaza sauti umewapa nguvu sana wasichana. Umewawezesha kupata mbinu mbalimbali ambazo kwa sasa kwa kweli wasichana wetu wako imara, wanajiamini na wanao uwezo wa kuongea chochote mbele ya yeyote. Hii imesaidia sana kukuza ufaulu kwa wasichana wetu. Hapo awali kabla ya mradi haujaanza, hata ufaulu wa wasichana ulikuwa chini sana. Lakini kwa sasa kwa sababu wanashiriki vyema darasani, kujibu maswali na kuuliza maswali, inawajengea uelewa wa kutosha kabisa kwenye masomo yao na hivyo kuwawezesha kufaulu mitihani yao vizuri, kwa sababu kwanza wanaelewa wanachokizungumza darasani ni nini, anachofundisha mwalimu ni nini, lakini pia wanao uwezo wa kutunza kumbukumbu ya kutosha, kitu ambacho kinawasaidia sana kujibu vizuri katika mitihani yao ya mwisho.
Tuko hapa kupata mafunzo ya namna ili shirika la SDA linatekeleza mradi wa Girls Speak Out ambao unalenga kuwakwamua watoto wa kike na vikwazo mbalimbali ambavyo vinawafanya wasiweze kufikia afua zile muhimu za kupata elimu kama ilivyo haki yao ya msingi.
Mradi huu kwangu mimi una faida kwa sababu kwenye eneo ambalo nafanyia kazi bado mwamko wa mtoto wa kike katika kusoma ni mdogo, lakini baada ya kupata huu mradi ya idadi ya wanafunzi ambao wanafaulu na kujiunga elimu ya juu inaongezeka, lakini uwezo wa mtoto wa kike kujieleza, lakini kutoa maamuzi sahihi kwa wakati sahihi nao umepanda. Lakini idadi ya wanafunzi kwa sababu wanajihusisha vile vile na kusapoti kuwalipia ada watoto wa kike wanaofanya vizuri wanaotoka kwenye kaya maskini. Kiujumla jamii nyingi za watoto za maskini zimewezesha kusomesha hadi katika level ya chuo kikuu. Kwa mfano kwangu mimi wapo mabinti 8 ambao familia zao zisingeweza kuwapeleka kwenye shule mbalimbali ambazo wamechaguliwa, lakini kupitia shirika hili la SDA mabinti hawa sasa hivi ninavyosema hivi, wengine wako vyuo vikuu, lakini wengine wapo ambao wamepata ajira.
Sisi kama wadau na wataalamu mbalimbali kupitia mafunzo haya tutaenda kutekeleza mradi huu kupitia zile afua mbalimbali ambazo tumejifunza leo na kuhakikisha kwamba hawa girls wanakuwa empowered kweli na wanaweza kufikia malengo yao. Yaani tutahakikisha wanaenda kutimiza ndoto zao na wanafikia malengo yao.
Sisi kama makungwi tunashiriki katika mradi huu katika kutoa elimu kwa mabinti wasichana waliokuwa mashuleni ili waweze kujitambua, waweze kusimamia ndoto zao, waweze kupata ufaulu ulio bora zaidi na waweze kusema hapana wanapokutana na changamoto za watoto wa kiume kuwarubuni ili kuweza kukatisha ndoto zao. Na tunawasaidia makungwi wenzetu wale ambao hawajapata elimu ya unyago wa kisasa waweze kubadilika ili tuweze kuokoa hiki kizazi cha watoto wa kusini ambao inaonekana kuwa jando na unyago ni vitu hatarishi katika maisha ya msichana wa mikoa ya kusini.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hiki kinachofanywa na shirika la Sports Development Aid kwa kushirikiana na shirika la Like Sports and Development Finland pamoja na Karimjee Foundation kutokea Dar es Salaam, Tanzania, ni wazi kuwa kinaenda kuwakomboa watoto wa kike, wa kiume na wale wenye ulemavu ambao pengine walipoteza kabisa matarajio ya kufikia ndoto zao kutokana na uwepo wa changamoto mbalimbali. Ikumbukwe kuwa mafunzo kama haya yanaendelea pia katika wilaya ya Newala pamoja na wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida.
Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.